Usiogope. Kwa majina naitwa Sara Petro Gwila. Nimekuja kutoa ushuhuda wa mwanangu huyu hapa.
Ndio.
Mwanangu alikuwa machimboni.
Alikuwa machimboni. Alikuwa machimboni.
Alikuwa machimboni. Mwezi wa 11 nikapigiwa simu nikaambiwa kana kwamba mfuateni mtoto wenu anaumwa. Nikasema hamna, huyu kaishiwa hela, anataka tu tumpe hela za kutumia. Unaona? Baadaye watu wengine wakampigia tena dada yake, wakamwambia mfuateni huyu mtoto. Kweli dada yake akampigia mdogo wake akamwambia we uko karibu naye huko mfuate. Mdogo wake akamfuata. Kufika nyumbani mtume mtoto kichaa.
Aha.
Nikaletewa mtoto kichaa.
Kabisa.
Kichaa kabisa. Yaani haeleweki, anavua nguo zote mtoto.
Aha.
Tukakaa naye pale, tukampeleka hospitali. Kwenda hospitali wakaenda kusema kana kwamba mtoto hana ugonjwa wowote. Akatoka hospitali. Alivyotoka hospitali, ndugu zake wakasema tumpeleke kwa mganga wa kienyeji.
Aha.
Wakampeleka Geita. Walipompeleka Geita amekaako siku 4. Alivyorudi mtoto kaa amefungwa minyororo kabisa. Yaani minyororo kishatoka kwenye kamba.
Kabisa.
Akarudi nyumba.
Kutoka kwa mganga.
Kutoka kwa mganga.
Ndio.
Nikarudishiwa mtoto kishafungwa minyororo. Nikaambia sasa mtu ameenda kwa mganga, amerudi tena hivi. Jamani, kuna uponyaji upo, mbona mimi nimetendewa na nimepona?
Aha.
Ndugu zake wakasemaje? Kama kuna uponyaji basi mwende huko. Tulikuja mwezi wa 12 mwaka jana.
Na huyu kijana
Ule mkesha wa tarehe 31.
wavuka na chako.
Tukaja tukakesha. Akawa amepata nafuu. Sasa tulikuwa tupo wengi. Baadaye wakasema wale vijana niliokuwa nimekuja nao kana kwamba turudi, tayari huyu ameshapona.
Mlikuja mmemfunga
Minyororo ndiyo mtume.
wakati mnakuja.
Mnyororo kabisa alikuwa amefungwa mkononi, alafu mmoja alikuwa anashikilia ili asikimbie.
Baada ya upako kwenye mkesha,
Baada ya upako kwenye ule mkesha akawa amepata nafuu.
minyororo mkamtoa.
Akatolewa minyororo.
Pigia Yesu makofi.
Tukarudi nyumbani akiwa hana minyororo. Tumeenda tukakaa siku 4. Ya tano mtume, mtoto akabadilika. Yaani akawa ndio kichaa anapiga kabisa. Ikabidi tuwe tunamfunga tu pale kwenye nguzo za nyumba.
Aha.
Mvua ikija tunamfunika mturubai.
Kwenye nguzo za nyumba.
Tukawa tunamfunika maturubai pale, mvua inanyesha. Mkimfungua tu mtoto anaenda madukani anaenda kufanya fujo. Aya, tumekaa pale. Ikawa huo mwezi wa kwanza sasa. Mwezi wa kwanza huo ikabidi ukatangaza kula keki ya upako. Kulikuwa na mfungo wa siku 30.
Ndio.
Ukatangaza kula keki ya upako. Huyu kijana akasemaje? Nikamuuliza kwanza, we unapenda hii hali? Akasema mama, mimi hii hali siipendi.
Ndio.
Sasa nifanyeje? Nikaambia mtume ametangaza kula keki ya upako, vipi? Akasema mimi mama niko radhi kwenda nauli sasa. Nikaambia mwanangu, amini tu utaenda kupona, nauli sio shida. Mimi nitatoa nauli kwa sababu tukimwomba baba yako hawezi akakubali.
Ndio.
Unaona? Mtume nikajitoa, nikatafuta na mtu wa kumleta hapa nyumbani.
Ndio.
Mtume nilimtorosha huyu mtoto.
Ukamtorosha.
Nilimtorosha, baba yake amemwambia temea, kuna kama unaenda kwa mganga kuna mti fulani waga wanaenda kukata, wanatemea mtu ndio wanaenda, yule mganga anaenda kuangalia. Baba yake alimwambia temea huu mti, akatemea. Alivyotemea, alivyoondoka tu kwenda kwa mganga, mtume nitafuta mtu akamtorosha mtoto, mimi nikabaki nyumbani.
Aha.
Alivyorudi baba yake akapewa taarifa na watu eti Lazaro ametoroka. Nikaambia ndio ametoroka, si nyie ndio mlimfungulia mkamwacha?
Aha.
Bila kumfunga. Ametoroka na minyororo yake hivyo hivyo, anarukaruka akaenda, wakiwa na baba yake mdogo.
Aha. Kumbe wewe umemtorosha
Nilimtorosha mtume. Mungu ni shahidi, mimi nilimtorosha huyu mtoto kuja huku, na nilimtorosha na mpangaji
mpangaji wa kwako.
wa kwangu nyumbani pale, nikamtorosha. Walivyotoroka na hivyo huyo mpangaji wakafika huku hiyo Jumapili asubuhi, waliondoka Jumamosi, wakafika Jumapili asubuhi, wakala keki mtume. Walivyokula keki, mtoto ndiye akachanganyikiwa kabisa. Yule kijana akaniambia, dada, yani huku nina mzigo sasa hivi mtoto yani ndiye amechanganyikiwa kabisa. Wakawa wanamfunga pale kwenye goli, walimkamata wakamfunga pale kwenye goli, ndio walimfunga pale kwenye goli.
Kwenye goli pale nyuma. Aha.
Haya, nikamwambia vumilia na Jumanne mle keki. Akavumilia Jumanne wakala. Jumatano nikafunga safari kuja huku mtume.
Ndio, kutoka wapi?
Kutoka nani Igunga.
Nyumbani Igunga.
Igunga Tabora. Nikaja ile Alhamisi ndio nilifika. Nikamkuta yupo amefungwa pale. Alipomaliza pale tukaondoka, tukawa tunakaa pale. Yani yale maombi ya jioni yale mimi nilikuwa nayasikilizia kwenye ule mti mtume.
Maombi yale ya jioni.
Ya mfungo.
Ndio.
Ukatangaza kana kwamba kuna maombi matatu ya kwenda nayo mlimani. Yale maombi tukaja tukayaandika, tukayakusanya. Tulivyoyakusanya yale maombi mtume, mtoto akawa vizuri,
Tulipoenda nao mlimani
ndio ulioenda nayo mlimani.
huku akapona.
Mtoto huko akawa ameshapona.
Pigia Yesu makofi.
Alivyopona mtoto, tumerudi nyumbani mzima. Mpaka leo hii mtoto huyu hapa.
Mpaka leo.
Ni huyu hapa mtoto, hafanyi fujo, hafanyi nini, na aliondoka akaenda tena machimboni, na mpaka sasa hivi amenipigia simu kana kwamba mama, mimi niko Kawe, njoo Kawe tushuhudie.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa na mwanao. Njoo kijana. Adui anataka kuharibu uzao. Kijana kama huyu una mzao unategemea alete mafanikio nyumbani.
The enemy wants to destroy the give birth to a young man like this, dependent that he will brought prosperity and he began to chain him.
Anaanza kufungwa minyororo. Kijana umefurahi?
Nimefurahi.
Nani amekuponya?
Yesu.
Amen. Ulisharudi kwenye shughuli zako?
Ndio, nafanya kazi zangu tu vizuri.
Nataka nikubariki ukafanikiwe. Sawa?
Asante.
Mama umefurahi?
Nimefurahi sana babangu, ndio kijana huyu mkubwa huyu.
Ndio mkubwa.
Yaani ndio kijana ambako kadogo kake ndio ka mwisho.
Sasa tunategemea huyu ndio alete mapinduzi kwenye familia.
Ndio kako chuoni na kenyewe.
You expect this one to bring revolution in the family, and people strike his life.
Watu wanapiga maisha yake. Leo Yesu amemfungua.
Today, Jesus has delivered him, and Jesus will make you best.
Na Yesu atakufanya kuwa bora. Uwe na amani. Unaitwa nani?
Lazaro.
Lazaro, atukuzwe Mungu aliyekufungua. Ninakubariki, utakuwa kijana wa baraka, utaongezeka katika maisha, hautapungua. Utazidishwa, hautagawanyika. Kazi za giza zilikuwa zimeharibu maisha yako zimehukumiwa. In the mighty name of Jesus, na iwe nuru katika maisha yako. Uwe na amani. Umefunguliwa na Yesu amefungua uzao wako. Mighty name of Jesus, na giza halina nafasi kwako na familia yako. Nenda ukafanikiwe, nimekuachilia baraka. Amen.